Naam, baada ya kumalizana na aliyekuwa kocha wa viungo kwa maana ya fitness coach wa Dar es Salaam Young Africans, Young Africans siku ya leo bwana wameweza kumtambulisha kocha mwingine wa viungo ambaye atakuja kurithi mikoba ya yule ambaye ameondoka baada ya makubaliano ya pande zote mbili kukamilika, na hivyo Young Africans kuamua kumtafuta kocha mwingine. Sasa leo hii bwana, klabu ya soka ya Yanga wameweza kumtambulisha kocha mpya ambaye anafahamika kama Tshephang Mokaila kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Ni kocha ambaye ana weledi mkubwa, lakini pia ni mzoefu katika upande huu wa fitness coaching kwa sababu Tshephang Mokaila ni kocha ambaye ameshapita katika vilabu vingi sana akiwa anafanya kazi ya kutengeneza fitness kwa wachezaji wa timu mbalimbali, na moja kati ya klabu ambazo Tshephang Mokaila ameshawahi kupita ni pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns ambako alishawahi kufanya kazi na klabu hiyo kama kocha wa viungo, lakini pia alishawahi kufanya kazi na Pyramids FC ya kule Misri, lakini pia Tshephang Mokaila alishawahi kufanya kazi na klabu ya Afrika ya Kusini ambayo inafahamika kama Kaizer Chiefs. Pia amefanya kazi akiwa kama kocha mkuu wa viungo kwa maana ya fitness coach katika klabu hizo. Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ana uweledi katika kazi hiyo, lakini pia sifa ya Tshephang Mokaila ni kuwa kocha huyu kwanza ni mwanamitindo, lakini pia ni mtu ambaye anayaishi maisha ya fitness. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu vizuri ni nini cha kufanya, ni wapi mchezaji anatakiwa aongezewe fitness na ni kwa namna gani. Hivyo amekuwa ni chaguo bora sana kwa klabu ya Yanga kipindi hiki ambacho wanatarajia kuelekea katika mbio za Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini pia katika michuano ya kimataifa CAF Champions League ambako Young Africans pia kwa msimu huu watakuwa ni miongoni mwa wawakilishi wa Tanzania katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini sambamba na hayo, Tshephang Mokaila ambaye ndiye kocha mpya huyu wa viungo wa klabu ya Yanga, pia ana chuo cha fitness kwa maana ya Fitness College pale Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Ni chuo ambacho anakimiliki yeye mwenyewe na pia amekuwa licha tu ya kuwa ni mkurugenzi wa chuo hiko, pia amekuwa ni sehemu ya walimu ambao huwa wanafundisha ama kutoa kozi za fitness katika chuo hiko ambacho yeye mwenyewe ndiye anakimiliki. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Young Africans kweli wanaleta watu ambao wanahitajika katika nyakati kama hizi, hususan katika mbio za ubingwa wa ligi kuu, lakini pia katika mashindano ya kimataifa kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanakwenda kupeleka timu yenye ushindani, timu ambayo imekamilika katika kila idara. Kama unafahamu kwamba kwa sasa mpira si tu kuchezea uwanjani, bali pia ni katika maeneo mengi, engo kama ya fitness, engo ya namna ya kikosi kinavyokuwa, lakini pia formation na vitu kama hivyo. So Young Africans kumuita ama kumleta Tshephang Mokaila katika kipindi hiki ambacho kinatarajia kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia michuano ya kimataifa, imekuwa ni njia bora ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu katika engo mbalimbali ikiwa ni bora, lakini pia imekuwa ni timu ya kimageuzi ambapo tutaona pengine msimu ujao Young Africans itakuwa ni miongoni mwa klabu ambazo zitafanya vizuri sana katika michuano hii ya kimataifa. Na kama ulivyoona sajili mbalimbali pia zinaendelea kwa klabu hii. Tumeona ujio wa mtu kama Abubakar Nasir ya siku ya jana, Ninjo, kijana mdogo kabisa ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini pia kulikuwa na usajili Lassine Kouma ambaye ni raia wa Mali pia amejiunga na klabu ya soka ya Yanga akiwa katika eneo lile la ushambuliaji kwa maana namba 10. Lakini vile vile tumemuona mtu kama Moussa Balla Conte, mchezaji ambaye ametajwa mara nyingi sana na vyanzo vya habari mbalimbali, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitumainiwa sana, ni hususan katika ligi ile ya Tunisia ambako Moussa Balla Conte alikuwa katika klabu ya CS Sfaxien, lakini ndio hivyo tena amejiunga na klabu ya soka ya Yanga. Una maoni gani kuhusiana na ujio wa kocha mpya wa viungo Tshephang Mokaila katika klabu ya soka ya Yanga? Tuandikie hapo kwenye comment section, usahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili na wengine waje kuzitazama.